Hujambo, hii ni sehemu ya pili au mwendelezo wa jinsi ya kutoka nje ya mwili, na ifuatayo ni njia ya kwanza ambayo utakayotumia ili kuweza kutoka nje ya mwili. Kutoka nje ya mwili hakuhitaji mambo mengi isipokuwa kunahitaji utayari wako wa mwili wako na akili yako na utulivu, na pia kuna kuhitaji uwe ni mwenye kuelewa unatoka nje kwa sababu gani. Kitu cha kwanza ni kujua unatoka kwa sababu gani. Unatoka kujua kwamba mtu anaweza kutoka nje ya mwili au unatoka kwa kuwa una sababu ya kutoka nje ya mwili. Hilo ndo jambo la kwanza unatakiwa ulijue. Lakini kwa mawazo unaweza pia ukachangia hapo kwenye comment chini, nikasikia wewe unataka kutoka kwa sababu gani. Ni rahisi tu hatua za kufuata ukiwa katika hali ya utulivu na utayari na amani, na pia kujiamini kuwa leo nitaweza kutoka kwa mara ya kwanza. Hatua za kufuata. Hatua ya kwanza, unatakiwa uoge, uvae nguo safi zisizobana, yaweza kuwa hata night dress ambayo laini au nguo yoyote itakayokufanya uwe vema na huru katika kufanya jambo hili. Kwa sababu nguo inapokuwa imekubana na hili jambo, kuna baadhi ya hatua zinaleta kero ukiwa unafanya. Sasa nguo na yenyewe ikiwa inakukera, ni itakuletea ugumu katika kufanya hili jambo. Hatua ya pili, utatakiwa ulale chali, mgongo ukiwa umenyooka vema, huku umefumba macho. Hakikisha hukazi mwili wala kufanya focus yoyote katika mwili wako ili uweze kufanya vema kwa usawa na utulivu. Yaani utakapokuwa umetulia sana ndivyo unavyoweza kufanikiwa ili kuweza kutoka nje ya mwili. Kutoka nje ya mwili kunataka utulivu sana. Lakini moja kati ya mambo muhimu sana ambayo unatakiwa uyafahamu ni kwamba ukitaka kufanya zoezi hili basi unatakiwa uwe chumbani ukiwa peke yako, kuepusha disturbance za hapa na pale, kama ni chumba unashare ama kuna mtu anaweza access na kuingia ndani kwako. Kwa hiyo unatakiwa uwe umetulia peke yako ndani. Sasa hatua ya tatu, wakati ukiendelea kutafuta utulivu utapata vishawishi vya kujigeuza na kujitingisha. Yaani usiweke mawazo yako huko, usiweke wazo moja wala usilenge wazo sehemu moja wala usitengeneze picha yoyote akilini, wewe tulia tu. Kumbuka, ili kufanikiwa zoezi lolote la kiroho, utulivu ndio neno pekee au kitendo pekee ambacho kinatakiwa kiwe katika mwili wako na akili yako na roho yako, kwa sababu utulivu utakuletea yani kusikia matendo yote yanayoendelea katika mwili wako. Na utulivu ndio kitu kiwe kinazunguka katika akili yako na mwili wako na pumzi yako. Unatakiwa uwe umetulia. Utaanza kuhisi uzito kwenye viungo mbalimbali mwili wako, hasa kichwani. Utaanza kuhisi kama mwili unajibana, mikono inakuwa mizito, miguu inakuwa mizito, kichwa. Taratibu utaanza kuhisi kama zahma, vurugu katika mwili wako. Yaani utakuwa unajihisi kama ni mtu unakandamizwa au kama unateseka, na kuna allergies katika mwili zitakuwa zinakushawishi kwamba geuka au jikune au fanya hivi au tingisha hichi. Vyote hivyo vitakuwa vinakufanya ili ubongo uamini kwamba wewe umelala. Kwa sababu hichi kitendo unachokifanya ni kwamba unajaribu kuudanganya ubongo usijue kwamba wewe uko macho. Yaani unakuwa umelaza mwili lakini akili yako inakuwa inafanya kazi. Hatua ya nne, usitingishe macho wala kuchezesha mwili wako. Tulizana, usiogope wala usihofu, kwa maana hakuna cha kuogopesha kwa wakati huo zaidi ya mwili wako. Ni sawa na mtu aliyelala usingizi. Yaani utakuwa umetulia lakini unajua kabisa kila kinachoendelea. Hatua ya tano, subiri na utulizane kwenye pumzi yako. Hapa unakuwa unaupa taarifa ubongo wako kuwa mwili wote umeshalala na upo kwenye state ya ndoto. Hatua ya sita, ukiweza kujizuia kujigeuza geuza au kujikuna, ubongo utajua umelala, utaruhusu mwili kuachia kinga ya paralysis au ganzi salama ya mwili. Hii ganzi salama mara nyingi huwa ni ganzi inayompiga mtu kwenye mwili wakati akiwa amelala, ili asiweze kujiumiza wakati anaota ndoto za kutisha au chochote kile cha kushtusha, ili asiweze kuinuka na kukimbia. Na wale watu wanaopataga na sleepwalking, yani mtu unalala afu unaota unaanza kuinuka unatembea, wao mara nyingi huwa hii ganzi ya mwili inakuwa haifanyi kazi vizuri, inakuwa imepungua. Lakini pia hatua ya sita, ukiweza kujizuia kujigeuza geuza na kujikuna, Ubongo utajua umelala na utaruhusu hiyo ganzi ya mwili, yani kinga ya mwili, hiyo sleep paralysis, na yani itazuia mwili mzima kutokana na kujizuru, ambayo huwa inakinga miili yetu kutokana na kujiumiza wakati wa ndoto. Na wakati unapigana ndotoni usiweze kupiga au kujiumiza, basi hiyo ndo huwa kazi ya ganzi ya mwili. Lakini pia hatua ya saba, wakati hali hii inatokea, hapo ndipo unaweza kujitenga na mwili wako ambao umepata ganzi. Tatizo hapa huwa lipo katika kujua ni upi mwili sahihi, maana bado miili yote inakuwa imeshikana. Ukiamka na mwili wako wa ganzi, kila kitu utakuwa umevuruga na utaamka kwenye mwili wenye ganzi. Hii mimi nina uzoefu nayo pia, unajiona upo macho lakini mwili hauamki, yani unakuwa umetulia kama umeganda hivi, wala kucheza yani unakuwa umeganda. Na ni kawaida, ila huwa inashtusha kidogo kwa watu wengi. Wengine huhisi labda wamekaliwa na mashetani au majinamizi, lakini sio kweli. Ni hiyo inakuwa inataka kuactivate kwenye mwili wako. Unasikia mwili wote umepigwa ganzi, yani huwezi kuchezesha chochote katika mwili wako. Haichukui muda, ni kama sekunde 10 ukianza kujishtua au ukiogopa kujitingisha inakuwa imepotea na unaweza kuamka kama ni mwoga, kwa maana unaweza hisi utakuwa hivyo moja kwa moja. Sasa utajua vipi yani ni mwili upi kati ya hiyo miili miwili ambayo imeungana kwa muda huo, kwa sababu kuna mwili wa nyama na kuna mwili wa roho kwa muda huo ambao kitaalamu wanaita astral body. Sasa mbinu rahisi ipo hivi, ukifika kwenye hatua hiyo ya kutoka, utatakiwa utengeneze picha kwamba una mikono mipya na miguu mipya, na ukishaingia kwenye hali hiyo, yani ukishaingia kwenye hali hiyo kutokea, basi seti mingine inakuwa imetokea seti nyingine ya miguu mipya na mikono mipya, na unaweza ukaitumia kwa kutoka. Lakini kwa wengine hii huwa ngumu sana. Hapa unatakiwa uangalie dari na kuhisi ukiwa, yani unatakiwa uliangalie dari kwa sababu unatakiwa ulale ukiwa uko chali. Kwa hiyo na kuhisi ikiwa ni pamoja na mbinu kuwa kamba inashuka na kukuvuta, na unaishika kisha unahisi inakuvuta na kukufanya uelee hewani. Na hii ni moja katika mbinu ambazo sipendi kuwashauri watu ku visualize kamba, kwa sababu unapokuwa una visualize kamba ni kwamba tayari ubongo wako unautengenezea kitu kingine. Sasa unaweza badala ya kukuendeleza kuaccess ya astral body, unajikuta unaendeleza kuaccess nini dream dimension. Yani sasa kile kitu kinakuwa kinatokea kana kwamba ni ndoto, na utajikuta ubongo umezuia ile astral body kutoka, yani nje ya mwili. Na pia hatua ya 10 baada ya hapo, inuka katika mwili wako huo na sogea mbele hatua 5, geuka nyuma uangalie mwili wako uliouacha. Sasa hapa ndio kuna trick ya kujua kwamba je, wewe umetoka nje ya mwili au unaota. Na kama umetoka nje ya mwili, maana yake katika kiwiliwili chako utakachokuwa unakiangalia nyuma, utakuta kuna kitu kimeunganika katika astral body ulionayo na katika kichwa chako upande wa sehemu ya paji la uso. Yani utakuta kama ni nyuzi ambayo ni kama kiwingu fulani hivi ambacho huwa tunaita silver cord. Hii silver cord yani ndio huwa inamuunganisha baina ya mtu na ile astral body yake, yani anapokuwa katoka nje ya mwili asiweze kushindwa kurejea sehemu aliyokuwepo, no matter what kitatokea pale anapokuwa nje ya mwili, ile silver cord inakuwa inamuindicate kwamba mwili uko sehemu hii. Hata uruke uende sayari ipi, bado utakuwa unaiona ile ni kama kamba inakuwa imekuunganisha baina ya wewe na kile kiwiliwili. Na katika uchunguzi zaidi ni kwamba hicho kikikatika, ndio wewe unakuwa umepotea katika ulimwengu huu wa kidunia, unakuwa tena umeingia katika ulimwengu wa kiroho. Lakini hiyo haiwezi kukatika kwa sababu hiyo ni sehemu yako. Ni sawa na useme katika mwili wako, yani ukiambia kidole katika kikatike. Hapana, ni mpaka utumie njia zingine tofauti za kuweza kukikata hicho kidole ndio kitakatika. Na pia haijawahi kutokea kwamba mtu ile silver cord imekatika. Na watu wengi wanaosema kwamba ile silver cord hukatika pale mtu anapotoka nje ya mwili huwa ni waongo, wanajaribu kusema vitu ambavyo hawana uelewa navyo, kwa sababu katika imani hata za dini watu wanaamini kwamba mtu hafi isipokuwa pale ambapo Mwenyezi Mungu siku zake zimefika. Na kama ingekuwa ni kufa, basi mimi hapa leo nisingekuwa natengeneza video hii na kuanza kusema experience zangu ambazo nimezipata kwa kutoka nje ya mwili. Sasa katika hatua ya 10 unakuwa tayari umeshafanikiwa na unakuwa umeshatoka nje ya mwili. Na kitu cha kwanza ambacho napenda ni kushauri kwa mara ya kwanza, usichushe, yani usipitilize mipaka, kwa sababu unapokuwa umetoka nje ya mwili basi unaweza ukaenda popote na ukaangalia yoyote na ukafanya mambo mengi sana ambayo mengine yanakuwa hayana effect katika ulimwengu wa kawaida. Lakini utakuwa umetoka nje ya mwili na unaweza ukathibitisha kama umetoka nje ya mwili. Unaweza ukaenda nyumba ya jirani yako kumtizama, au nyumba ya mtu ambaye ni wa mbali kutoka hapo ulipo, kisha unamwambia utakapokuwa umerudi kesho yake utamwambia, bwana, jana wewe ulikuwa uko sehemu fulani unafanya hivi na hivi na hivi, na je, ni kweli? Atakwambia kama ilikuwa ni kweli au ni uongo, na utakuwa umethibitisha kwamba umeplay safe. Sasa lakini pia kwa wanaoanza ni bora asiende mbali, aishie karibu na nyumbani, kisha azunguke zunguke katika yale mazingira, kwa sababu unapokuwa na ile astral body ina uwezo wa kuaccess sehemu ambazo mwili wa kawaida hauwezi kupita. Sasa unapokuwa na uwezo wa kuaccess sehemu ambazo mwili wa kawaida hauwezi kupita, unaweza ukawa ukianza kutembea ile hatua ya kwanza unapiga, unaweza ukajikuta mguu unazama chini ya ardhi. Sasa unatakiwa uexperience jinsi ya kucontrol ule mwili, ndio jambo la kwanza la kujifunza siku ya kwanza unapotoka nje ya mwili. Kuna kitu pia kinaitwa dark entities. Dark entities ni aina ya viumbe ambavyo ukitoka nje ya mwili vya kwanza kabisa kuviona huwa ni hivyo. Lakini hivi na vyenyewe nitakuja kuvielezea katika video zinazofuata. Nitakwambia ni jinsi gani ya kuvi overcome na jinsi gani unaweza usivione hata ukitoka. Na kuna angalizo, wakati unautizama mwili wako uliouacha, kuna hii nilikuwa nakwambia ni silver cord hivi nyeupe ambayo ni kama wingu, ndio hukusaidia kurudi hata kama umepotea njia. Hii unapokuwa unapita baadhi ya sehemu, kutoka nje ya mwili ni sawa na kutoka nyakati za usiku. Kutoka nje ya mwili ni sawa na kutoka nyakati za usiku. Kwa hiyo unapokuwa unatoka unatakiwa upite maeneo ambayo ni salama. Lakini pia ujue kabisa kwamba kuna dimension tatu ambazo nitazielezea baadaye, ambazo hizi mtu akitoka nje ya mwili inategemea na yeye mwenyewe vibration ya mwili wake, yani ile mitetemo ya mwili wake iko vipi, ndio inaweza ikamtupa katika hizo dimension tatu. Lakini kitu kimoja cha muhimu sana ambacho unaweza ukakifanya dakika yoyote, saa yoyote, ukiufikiria tu mwili wako, sehemu ulipo na kwamba wewe umelala na unataka kuamka, basi utaona unajivuta nyuma kurudi kwenye mwili mpaka utafika katika chumba ulichokuwa umelala. Na tapenda kuona watu ambao tayari watafanya na kuniletea experience zao. Lakini pia kwa haya na mengineyo, basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment na usisahau kushare ili twende pamoja. Jina langu naitwa Rakims na hii ni Rakims Spiritual. Karibuni.